Min shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Hayyakum wa bayyakum wa jannatu firdausi mathwakum. Tuliona siku ya juzi hadithi hii ya Isra wal Miraj, Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyochukuliwa na malaika Jibril mpaka akaja kwenye nyumba yake. Lakini hakuwa Jibril peke yake, alikuwa pamoja na malaika mwingine ambaye ni malaika Israfil. Wama huma malakun akhar, na sio Israfil pekee, lakini na Mikaili alikuwemo. Hii inaonesha kwa sura ya kawaida alikuja rais na waziri mkuu, lakini na mkuu wa mkoa, yani kuonesha kwamba wakubwa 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 wakubwa, sio malaika wa kawaida. Walipokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa amelala, walikuja wakafanya nini? Hata jau bihi Zamzama, wakaja naye wakampeleka mpaka katika kisima cha Zamzam. Kile kisima cha Zamzam kina historia kubwa sana. Kwa kifupi, Sayyidina Ibrahim alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, huwezi kuelezea kisima cha Zamzam bila kumjua. Alifanya dawa sana Nabii Ibrahim, lakini kwa bahati mbaya hawakukubali dawa yake, na mpinzani wake wa karibu alikuwa ni baba yake. Wa idh qala Ibrahimu liabihi Azar laqad summiya Azar kana yuaziru qaumahu. Huyo Azar ni babake Nabii Ibrahim katika mustashirikina, lakini wengine wasema alikuwa ni ammi yake, kwa sababu kisheria hata baba mdogo ni baba, hata baba mkubwa ni baba. Ndio maana tunasema ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sisi watu wa tarika, fa inna abi wa abaka fi nnari, babangu mimi Muhammad na baba yako wako motoni. Sasa tunasema laalla pengine anamkusudia babake mdogo mzee Abu Lahab, kwa sababu ukisoma historia ya wazazi wake Mtume haina haja hata kuwanasibisha ni watu wa motoni. Na kwanza walikuwa kipindi cha fatara. Fatara ni kile kipindi muda mrefu hapakupita Mtume. Wanakosa gani? Yasini wal Qur'anil Hakim litundhira qauman ma undhira abauhum, wametumwa uwaonye wale ambao hawakuonywa na baba yao. Ndio maana Mtume kaja awakumbushe sasa. Hata babu pia ni baba. Kwa hiyo usione tu mtu akiitwa baba basi ni baba mzazi. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa idh qala Yaquba libani wa idh qala Ibrahima libanihi, asema vipi? Wa idh qala Ibrahim libanihi wa idh qala Yaqub libanihi ma ta'buduna min ba'di. Katika sura Baqara alivyosema Nabii Allah Yaqub kuambia watoto wake, ma ta'buduna min ba'di, nini mtaabudu baada yangu? Qalu, wakasema na'budu ilahaka, tunamwabudu Mungu wako, wa ilaha abaika Ibrahim wa Ismail wa Ishaqa, na tutaabudu Mungu wa baba zako Ibrahim. Ibrahim hakuwa baba yake bwana, alikuwa babu yake. Naabudu ilahaka wa ilaha abaika. Unaona Ibrahimu hapa ameitwa baba. Kwa hiyo ahamu shay, Nabii Ibrahim Azar, Hafidh Ibn Kathir, Imamu al-Fida, anasema Ibn Kathir huyu alikuwa ami yake, lakini baba yake anaitwa Azar, anaitwa Tarikh kwa fatha au kwa kasri. Ibrahim ibn Tarakh au ibn Tarikh, huyo ndo baba yake. Hiyo ndo baba yake. Kwa hiyo Qur'ani pia inasema hivyo. Kwa hiyo sio kasema unasema Ibrahim ibn Tarikh na wakati Qur'ani inasema wa idh qala Ibrahim li abihi Azar, babake kaitwa Azar, hata babu mbaba. Kwani baba mdogo si baba nani sasa? Ni baba pia. Sasa baba yake mdogo huyu, na kweli bwana Sheikh, na kweli mshirikina akishakufa huna ruksa ya kumwombea dua. Katika suratu Ibrahim, rabbi ighfir li wali walidayya, anaomba Nabii Ibrahim, nisamehe mimi na wazazi wangu wawili. Haya, kama Azari babake angeomba dua kama hii? Hapa katika suratu Maryam, katika dawa aloisama, sawa, babake Azar akamwambiaje? Araghibun anta an alihati ya Ibrahim, naonekana unaimaindi sana hii miungu yangu. Mimi nasema masanamu unazidi kuita Mungu. La illa mtantahi, kama hujakoma, la arjumannaka, takupiga mawe sasa hivi. Wahjurni malia, na hapa unaondoka hapa, nitakufukuza. Yeye akasemaje? Saastaghfiru laka rabbi, mimi nitakuombea msamaha kwa Allah. Makana istighfaru Ibrahim li abihi, haikuwa istighfari ya Ibrahim kwa mzee wake, ila ilikuwa ni kumraghibisha kama ataelewa, lakini alivyoona si wa kuongoka akajitenga naye pia, akajitenga naye. Sasa kwa kifupi, Nabii Ibrahim safari yake ya dawa kwa kifupi, akapata upinzani katika nchi ya Babil kwa mfalme Namrud ibn Kanaan, mpaka mwisho achomwe kwenye moto. Jinsi ya kumchoma kwenye moto janga, wakachukua kifaa kinaitwa manjaniq, ambacho mtu akiingizwa ndani kikizungushwa kinamtupa. Moto ulikuwa mkubwa sana, na alokitengeneza anaitwa Haizan. Ile anaanza kukitupa tu, Mungu akamlani pale pale, akawa anazama ardhini mpaka leo anazama Haizan. Manabii wa Mungu si mchezo, mawali wale, Mungu hawezi kuwaacha wale. Alinusurika, ikabidi aondoke katika mji ule wa Babil, Iraqi huko tena, ikabidi aje mpaka Syria, katika mji unaitwa Harran. Kule wanaabudia masanamu, mpaka kakuta wanaabudia kawakibu dunia, nyota. Na mpaka leo kuna baadhi ya watu wana imani hizi za nyota, nyota hizi, nyota yako imeng'ara, imezima, hizi hazina mafungamano. Kuna vitu lakini si nyota. Bali alivyowapa dawa hawajaelewa, ikabidi aondoke mpaka hududi Egypt, kaja mpaka nchi ya Misri pale. Alipofika Misri, aliingia na mkewe anaitwa Sayyida Sara alaiha salam. Aliingia na Mama Sara, na Mama Sara wanasema ni ajmalu mraa fil alami, katika wale wanawake wazuri sana duniani. Unajua katika wanaume mzuri kuliko wote dunia nzima, yani yule mashallah henza, wazuri wengi wengi sana, lakini kuna mmoja mutafawiq anatuzidi wote, na huyu alikuwa ni mzee Adam Abul Bashar. Nabii Adam ndo mzuri dunia nzima, hakuna mfano wake wala anayemkaribia, ila ule uzuri wake Nabii Yusuf akapewa nusu ya uzuri wa baba yake. Ndio Mtume asema faidha bi Yusufa faqad utiya shatra aljamala, alimkuta Nabii Yusuf kapewa nusu ya uzuri, hajapewa wote, na wanawake walikuwa wanafitinika, nusu ya uzuri tu. Kwa hiyo uzuri ulikuwa kama embe ukakatwa katikati, nusu kapewa Nabii Yusuf peke yake, nusu tumepewa sisi, tumegawana.
Na mtume pia mzuri sallallahu alaihi wasallam. Sasa mtume na Nabii Yusuf nani anamshinda mwenzie? Tunasema kwanza mtume wetu ni mzuri kuliko Waarabu wote, isipokuwa uzuri wao unatofautiana. Uzuri wa Nabii Allah Yusufu ni fitnatun, ni ule unatatanisha wanawake, lakini uzuri wa mtume ni hiba. Lamma yaraka alqarb, matatizo ya mtu akiwa nayo akimwona mtume yanaondoka. Akimwona mtume ni alama ya imani, imani inaongezeka na kadhalika. Ama upande wa wanawake, mzuri kuliko wote ni Ummina Hawa umm albashar. Mama Hawa alitrendi kwa uzuri bana. Hata wale watoto wa mzee Adam chanzo cha kuuana, kwa sababu alikuwa akizaa ibnun wa bintun au bintun wa ibnun, tauaman, mapacha, jike na dume. Sasa wale watoto wa kwanza kabisa Habil na Qabil. Sasa huyu Qabil alikuja na dada yake, wa pili Habil na dada yake. So walivyokuwa watu wazima waliambiwa waoane na mzee Adam, lakini wanasema yule Qabili alikataa kwa sababu jinsi ya kuoana, si wametoka tumbo moja. Sasa wale waliozaliwa pamoja wasioane, ila wewe uliozaliwa mwanzo utaoa mimba ya pili iliyochelewa. Kwa hiyo wewe Kabili muoe dada yake Habili, wewe Habili uoe dada yake Kabili. Tumeelewana jamanini? Kabili asema ah, la, ana sautazawaj ukhti, sautazawaja ukhti, mimi naoa dada yangu. Ambie he, si miujiza hii, namtaka dada yangu. Kwa nini alileta mgomo huo? Asema kanat shabiha li ummiha Hawa. So yule binti wa pili alikuwa anafanana sana na mama Hawa, na mama Hawa ni ajmalu mraa fil alam, ndo alokuwa mzuri. Kwa hiyo jamaa akaona mimi nataka nipe mwanamke mbaya, wao wampe mwenzangu mwanamke mzuri, si bora nioe mwenyewe. Na Sheikh Saidi bwana, ukitanguliza uzuri uzuri katika dunia, mambo ya wanawake utaondoka tu. Wanawake ni fitna. Asema awwalu ma'asiyatin au awwalu dhanbin waqa'a fi samaa wa yaqa ala al-ardhi, dhambi ya kwanza kutrendi duniani kana sababuha jimalul mar'a. Kifo cha kwanza sababu ni uzuri wa mwanamke. Tena wale watu wa protocol shekhe wanasema haitakii tuwe wanawake wazuri kupitiliza wala wabaya kupitiliza. Khairul umur awsatuha, balance. Hata ukiwa mwanamke mzuri si pressure, au mwanamke mzuri hela huna. Mmoja asema bora nichukue mbaya lile peke yangu. Hatari. Shekhe huna hela, si mtihani huo? Mtihani mkubwa. Na bahati mbaya wanawake wa leo karne hii ya mwaka 26 wanajijua kwamba ni wazuri. Wanajijua. Bora wanawake wa zamani. Katika wakwe zangu mmoja alinipa ushauri lakini wa kizamani, ambia na huyu mkeo usimuoneshe kwamba yeye ni mzuri, atakusumbua. Yeye ajijue ni mvimba macho tu. Japo si sahihi sana. Mtu mwenye sifa yake mpe. Sasa Mama Sara alaiha salam ni namba mbili ya uzuri. Namba mbili ya uzuri baada ya Mama Hawa, anayefuatia ni Mama Sara mke wa Nabii Ibrahim. Sasa kaingia naye pale Masri. Na pale Masri hunaka malikun jabbarun ghaniyun shahwaniyun. Pana mfalme pale, shida yake kubwa ni shahwaniyin. Na kuna watu wana maradhi hayo, yani hapiti mwanamke mrembo anamtaka. Kuna watu hawapitwi shekh, hawapitwi. Alipoingia tu detail, askari wakampelekea ripoti, laqad rahala alaina rajulan wa ma hum raa wallahi ma raaina ajmal minha. Ameingia hapa mtu mgeni mgeni, kaingia na mwanamke, hatujai kuiona hii Masri mtoto kama yule. Wanasema alivyoambiwa tu fajanna jununa, kichwa chote wenda azimu. Ituni biha, maneno matupu yavunji mfupa, leteni hapa. Akaambia maaha zaujuha, zaujiha, Yuko na mume wake, ambia isaluhu, nendeni mkamuulize. Fa in kana zawjun laha, kama ni mumewe kweli, faqatuluhu, pigeni shaba afu leteni. Wakaja askari, Nabii Ibrahim washajua, wakamuuliza man takunu, dada huyu nani? Akamfundisha mkewe. Hapa kuna hatari hapa, wakikuuliza mimi nani, usije ukasema mume wangu. Faquli innahu akhi, waambie mimi ni kaka yako. Kwa hiyo wakaja wakamuuliza man takunu hadha, huyu nani yako? Asema innahu akhi, huyu ni brother. Wa man takunu hadhihi, na wewe huyu nani? Asema innaha ukhti, sister huyu. Alizungumza uongo uliokuwa mubaha pale, dharura. Wakamwambia basi kama dada yako, mwenye dada hakosi shemeji. La haula. Akachukuliwa mkewe. Alivyoingizwa kwa Malikun Jabbar, bihusni jamaliha la yatasawaruhu alaql, kwa ule uzuri wake akili ya kibinadamu huwezi. Sheikh Saidi wanasema hivi, wanasema mwanamke ana viungo 99 vya uzuri Sheikh, ila vitatu ndo vikubwa kuliko vyote. Cha kwanza katika viungo 99, thadiyaiha, ni matiti, ni kile kifua cha mwanamke. Na wanasema sawadu a'dhamin, 99% ya wanaume wakimwona mwanamke, hujafuatilia tu, hujapeleleza, basi wao huanza kutizama kifuani, yani kundi kubwa. Na ndio maana watu wengi hupenda watoto wadogo wale under 18, wanafunzi yaliyomo yamo. Kiungo cha kwanza hicho. Na watu wa health, wa afya, wanasema mtu akitizama kile kifua cha mwanamke hasa akiwa halali, yatihi vitaminati, kuna vitamins anazipata. Shekhe, kama unakumbuka, Waarabu zamani walikuwa na tabia hawanyonyeshi watoto wao, wanalipia. Miongoni mwao Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mama yake kanyonya kidogo, akapelekwa kwa mama Halima, Halima Tusadia, na mwingine nani yule Thuwaiba, wote kanyonya. Sasa utajiuliza, hawa wananyonya, mama yake yuko wapi? Walikuwa wanaogopa kifua kisilale, walikuwa wanalinda sana, walikuwa wanalinda sana. Kiungo cha kwanza iko. Kiungo cha pili ni uso. Kiungo cha tatu ni lile umbile lake. Mwanamke anapendeza vitu vingi mpaka lile jina lake. Shekhe, tukiwa tuna dini, hata ukiwa ndani ya basi, yule mkeo mtu asijue jina lake. Ndio maana Qur'ani bwana imeficha mpaka jina la mwanamke. Hakuna, unajua bwana, si tunaona tunaishi kidini lakini tuko mbali sana. Ndio maana wale mabwana wale wa tablighi lazima tuwakubali. Vitu si tunaviona vidogo lakini wanafuatilia hatari. Tablighi wanafuatilia na wanashinda poti zote. Wanasemaga mnyonge mnyongeni, sawa eh? Haki yake mpeni. Wako serious sana wale na dini, wale wanaishi kidini. Hawali Kiyahudi, hawavai Kiyahudi, hawaishi Kiyahudi kabisa. Najua mwanamke ana hijabu, asema hijabu almara, ile hijabu ya mwanamke shekhe peke yake ina sharti 8. Hijabu ya mwanamke. Cha kwanza kabisa, yudnina alaihinna min jalabibihinna, mke ndo anavika hivi. Sasa utashangaa wake wa mashekhe ndo hawana stara. Ina maana mashekhe kuna kitu kinaitwa alfadhu din, maneno ya dini haya yameandikwa kule kwenye msahafu, ile haitoshi, ila kuna haqiqatu dini, kuna matamko ya dini na kuna hakika ya dini. Hakika ya dini ni kufanya fikra ile dini iliyoandikwa humu itoke ije ivae katika maishani mwako. Hilo ndio lengo. Ni kawaida kwa sababu hatujui dini. Unakuja na rafiki yako Sheikh Ali, Sheikh Saidi, Kisha unamuita waifu, ngoja shekhe nikuoneshe waifu, njoo basi kuna wageni. Maisha gani haya? Ili halipo katika sheria. Mimi nikifika kwa Sheikh Saidi sitaki kumjua shemeji, inanihusu nini? Wakeze Mtume min warai hijab, nyuma ya pazia. Kwa hiyo sharti ya kwanza ya hijab, wajimiminie maguo yasosifu mwili. Hapa tuelewe, kuna baibui za Kiarabu mbali na kuna baibui za Kiislamu mbali. Sio kila baibui inastiri. Kuna baibui shekhe inaitwa mwanamke nyonga. Ile baibui ipo safu inabanwa kidogo motap. Kuna mshono huo unaitwa nguva. Mbuzi kagoma. Alafu kuna mshono unaitwa sina radhi. Na anayevaa hana radhi kweli, si ya Mungu wala ya babake. Kwa hiyo cha kwanza katika hijabu zao kujimiminia maguo yasosifu mwili, nguo nono. Cha pili katika stara yao, hata ile rangi ya hijabu isiwe makhluti, isichanganywe. Mwanamke anapendeza kitu kidogo sana. Hatujasema lazima avae nyeusi shekhe, lakini kama nyeupe basi juu mpaka chini. Hiyo ndio dini, na ukifeli utaulizwa kwa Allah. Ndio maana siku moja, hizi siku mbili nilizungumza darsa, nikasema mimman kana qablina salafna salih, wema waliopita ilikuwa mtu akifa wanafanya sherehe, maana kashatamka shahada peponi huyo. Lakini mtu akioa analia hasa kwamba huyu bwana, huyu mwanamke atamweza kweli? Mwanamke sio kula na kunywa tu, dini yake au ndio inaenda kufia mikononi. Siku ya kiyama utoboi shekhe, hao wanakukamata mashati, mme wangu njoo wewe uulizwe. Unaona mke akisali tu akifunga, hapana shekhe, tunaathirika sana. Sawa, tunaathirika sana. Ya raiti shekhe, Allahu akbar, ungeona lile jicho lako likimtizama mwanamke wa khiana, yani si halali yako, ile ghadhabu na nuksi ya Mungu inaoshuka kwenye jicho, ungeonesha, ungemwomba Mungu alipasue akufanye kipofu usione tena. Dhambi kubwa kutizama. Unajua nyumba kama hii inaweza ikaungua, waliyadhu billah, kwa sababu ya cheche ndogo tu, sio? Na cheche ya mwili, cheche ya mwili ni jicho. Cheche ya mwili ni jicho. Jicho likitizama tu ndio ushazini. Nafikiri ni Ahmad Shauki yule anasema steji za kuzini ni hizi tano. Nadharatun, ya kwanza kutizama, yani ukigeuka tu kutizama. Ndio maana hadith qudsi inasema nadharat masumuma sahamu min sihami iblis, kutizama ile kwa sumu, yani kwa matamanio, huo ni mshale miongoni mwa mishale ya Ibilisi. Yani anapopita mbele mwanamke, nyuma yake shetani yupo anakupambia. Faman tarakaha min ajlillah, anayeacha kutizama kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, abedaltu lahu halawatal imani yajiduha fil qalbi. Allah anampa, anasema atampa utamu wa imani anauhisi moyoni. Ningekwambia wale tablighi shekhe wana mambo, miaka ya nyuma huwa wanasafiri sana. Pale Nairobi pale kuna boda wanapita wanarudi, Mombasa kuna boda la Horohoro. Siku moja bwana, kakaa mwanamke pale kwenye boda amevaa mini sketi. Wakati amevaa mini sketi, wakapita tablighi na mizigo yao. Na kwa kawaida tablighi walivyozoeleka, wao hawana jambo, hawana biashara dini. Basi huwa wanaambia wapisheni hao mashehe, hawafuatilie wachunguzi, pisheni, hawabebi marungi wala nini. Lakini tablighi wa safari hii, yule mwanamama akasema hao wazuieni, wapekueni mizigo yao. Kuchunguzwa mizigo yao, mkaonekana mna bange, mna madawa ya kulevya, mna mirungi. Yule mama walimshangaa sana wale watu wa migration. Akaambia kila siku watablighi tunaacha wanapita, leo umeshtuka nini mpaka? Akasema nimeshtuka jambo moja, Anasema kwa kawaida wale tablighi ninaowajua mimi huaga wakipitaga hapa, nimevaa mini sketi, wanainama, utasikia astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Hawaniangalii. Lakini hawa tablighi wa leo naona kila mmoja anaangalia mzigo tu, wanaangalia tu. Akasema hawa sio bwana. Na kweli bwana, baada ya kuchunguzwa, kumbe ni wahuni wamejivisha kitablighi wapitishe madawa pale boda. Swallu ala alhabibi. Nguvu ya kuhifadhi macho hatuna. Mwenyezi Mungu atupe inshallah. Kwa hiyo stage ya kwanza sema nadharatun, ni kutizama. Ukishatizama kinachofuatia fabtisamatun, ni kucheka. Kisha fasalamun, inaanza salamu. Famuidun, zinaanza promise. Faliqaun, watu wanakwenda kutizama, kuonana. Kila anayefanya vitendo viovu alianza kutizama. Ndio maana kutizama kuna makosa makubwa kabisa, na zimekuja aya ndani ya Qur'ani tusitizame. Kwa hiyo mke hata ile nguo isichanganywe changanywe, sawa eh? Hijabu nyingine ya tatu, ukitizama ya masala ya kushusha nikabu, wanachuoni wengi wanasema ni anafunika mpaka jicho moja, ila ainun wahid, jicho moja tu kwa dharura ya njia. Sasa wewe unakuta hata nikabu ile haivai, mtihani kidogo. Jengine hata mwendo, jengine sauti. Mwanamke haruhusiwi kusema sema ovyo. Kule anasema wala takhdha'na bilqawli, msiregezeregeze sauti wanawake. Na maana mwanamke akizungumza itakiwa atie kidole chake cha shahada shavuni ili sauti itoke vibaya. Kwa kifupi ndio hivyo, tujitahidi, tujitahidi. Mkewe Nabii Ibrahim akaingia kwa Malikun Jabbar. Ile kuingia kwa yule mfalme, alivyomuona akataka kumbaka. Sasa akamsogelea mama yetu kama yule. Alivyotaka kufanya vitendo vile, mama aliomba dua, Allahumma fa in kunta ta'lamu anni amantu bi nabiyyika Ibrahim, ikiwa Mungu unajua mimi nimemwamini nabii wako Ibrahim, wahsantu farji illa lizauji, na mimi nimejilinda utupu wangu kwa ajili ya mume wangu, fala tusallit alayya alkafir, na kuomba usinsalitishe na kafiri huyu akanichezea bure bure. Alivyoomba dua kama hizo, yule bwana kupeleka mkono kapigwa na shoti, shullat yaduhu, akapooza mkono pale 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 pale. Usicheze mchezo na mawali wa Mungu, kapooza. Dua hizo. Alipopooza basi ikafikia stage, baada ya kupooza akamwambia mama, fukini, niombee Mungu, kuna kitu hakiko sawa. Mama akaomba, Allahumma la yaqtuluni bisababi, angalia usije wakaniua wakaniona mimi mwanga. Aliposema tu vilma kama hivyo, fafukat, mkono ukawa mzima. Lakini kama unavyojua bwana, zinaa haina tiba. Ngoja leo nifanye mara moja afu naacha tena, unarudia ndo unazidisha. Yule bwana alivyoona kapona, kagusa tena, fashullat min jadid, ukapoza upya. Mama akamwambia utaondoka wewe, acha mchezo bwana, usipende kuchezea chezea watu. Akawaita askari, ambia mchukueni. Fa wallahi ma jitumuni bi insan innama jitumuni bishaitani, nyinyi mmeokota okota jini mahaba huko mmeletea, hamjaniletea mtu, jini hili. Akaambia hata usimkashifu, si jini wala nini, huyu ni mja mwema wa Allah. Hata majabari na shekhe wanaheshimu wanachuoni wacha Mungu. Akamwambia basi kama ni mja mwema mleteni nimpe zawadi. Akampa kibuyu cha asali, maziwa, wajariatan, akapewa na house girl Saida Hajira. Ambia mama hivi, bismillah wa ala barakatillah. Wakaondoka. Nabii Ibrahim ambia madha hadatha, maji yamemwagika. Akamwambia kafanihimullah, Mwenyezi Mungu ametutosha sisi. Waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuhu wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Mwenyezi Mungu ametuhifadhi. Kisa hiki kinatuelekeza kumtawakala Allah.
Kimtegemea Mungu bwana hakuachi kabisa. Sasa huyu Saida Hajira huyu aliondoka naye. Sasa huyu Mama Sara pamoja na uzuri uliokuwepo, unajua upewagi vitu vyote, alikuwa akima, tasa, azai. Mwisho kabisa akamwambia mwenyewe Nabii Ibrahim, nafikiri nikupe huyu kijakazi wangu utarazak, pengine Allah akakupa mtoto. Na hapo Nabii Ibrahim ana miaka 83 hana hata mtoto. Alivyomchukua Saida Hajira kweli akashika mimba. Hapa lilianza tatizo la wivu hapa. Ilikuwaje baada ya hapo? Kwa sababu tunataka kuzungumzia maji ya Zamzam. Inshallah kipande hiki kesho, kameramani aliosinzia kwa saum, kesho tutakiendeleza kipande hichi. Leo nifunge maneno kwa kusema kuna maradhi kitaalamu anayeita arthritis, maradhi ya mifupa, na mifupa inasumbua kwa kukaa sana ofisini, uti wa mgongo pingili zikasagika, hili ni tatizo. Kuna mmea unaitwa mtamba, ajibu sana mmea. Ukichanganywa na baadhi ya dawa ukitumia unaweka ute, utafikiri ni mtu alokula kongoro au zaidi, ambayo dawa yenyewe tumeiita idhama. Imefanya kazi nzuri sana. Shekhe hapa ameandika hivi, inatibu, inatoa na kutibu maumivu ya mifupa, inatibu maumivu ya pingili, inatibu mgongo na kiuno, inatibu maumivu ya magoti, inatibu vidonda vya tumbo, inatoa uchovu mwilini, pia na vidonda inasaidia. 3 times per day kwa zile siku za kawaida mtu anakunywa asubuhi, mchana, jioni, akiwa amefunga, akiwa ameftari na daku. Alafu kuna shairi ikipikwa na zeti zaituni, shairi ile ukiipika na zeti zaituni unapata dawa ambayo inakomaza memory. Yaani mtu ambaye ana shida ya kuhifadhi na kumbukumbu, kuna vitu vingi vinamsaidia. Alaikum bishifaain alasali wa zanjabili. Tangawizi ikichanganywa na asali inasaidia yule mtu ambaye juzuu zimestopika. Vijana maisha ya juzuu 8 pale haziendi, basi akichanganyiwa mchanganyiko huu akinywa safi. Au akichanganyiwa shairi ikapikwa na zaituni, kumbukumbu inaleta, lakini hii shairi na zaituni inaongeza cha ziada. Pia inatibu matatizo yote ya mifupa ambayo hapa tumeita atarakia. Hizi dawa mbili hizi kwa ajili ya hiyo. Shekhe, kuna kafur tunaita karafu maiti. Kuna ile original laini na Alexander na menthol halmiti, lakini ikichanganywa na nta, unajua nta yenyewe ni dawa. Vikichanganywa sana hivyo vitu vikipikwa hapa wote tunatoa machozi. Hizi ni dawa nzuri sana. Unajua binadamu ana mishipa 180. Sasa mtu alopata stroke ile inakufa. Sasa hizi ni dawa nzuri sana za kuchua, ndio maana karafu maiti, maiti ni sawa na kumchua, kuondoa zile harufu zake. Sasa mtu ambaye mifupa inauma au amevimba, dawa kama ile tukiipika inatokea mfumo wa jeri kama hivi. Umeona hii dawa imeganda, dawa nzuri sana Sheikh. Hii ukiwa unaumwa na kichwa tu ukipaka hapa inaacha. Ukiwa na mafua ukipaka tu hapa inaacha. Yaani ni kadawa kazuri sana sana. Mamangu mzazi hii haikosi ndani. Hata zikitengenezwa tunamwambia sasa unazichukua zote hizo unapeleka wapi? Na ukimpa mtu tu anafurahia. Yaani Waislamu bwana tuna fani nyingi sana. Wallahi tuna fani nyingi. Uislamu huu. Uislamu yani una fani ya uongozi. Government, jeshi lile lilitengenezwa msikitini Sheikh. Yaani msikiti Mtume sasa na hii misikiti si tunaichukulia lugha ya leo, kwa bahati mbaya niseme ile kiujana tunaichukulia poa ndo nitaeleweka. Lakini hii misikiti sio ya kuchukulia hivyo. Mtume alifanya hii misikiti ni ofisi ya kufikia jamii na kutengeneza maendeleo. Kwa hiyo ndani ya msikiti kulitengenezwa hizi tiba tunazozisema hizi. Waislamu walikuwa matabibu. Mtume alieleza dawa China huko mpaka kafa hata hajaziona. Alipotoka mbinguni huko alisisitizwa hijama ile cupping. Sheikh, nimeangalia kwa kitabu cha hijama inatibu maradhi 38 hijama. Na ni tiba ya wikaya ya kinga ya stroke. Maradhi ya hijama.
Yaani shekhe, moyo unatundu, moyo ni tatizo kubwa, glasi zake ni tatu tu hapa. Kuna alamul haidh, mtu ana tumbo la hedhi mpaka unaona anakufa. Kuna wale mabinti wenye chango, fatwa zinazokuja, bwana aolewe au aingiliwe. Maneno gani haya? Mtu hajamaliza kusoma aolewe vipi sasa? Tayari eh? Lakini glasi yake ni moja hapa katika ukhudhaini. Mtume alikuwa akipiga sana sehemu hizo chuku. Mtume alikuwa akipiga huku na huku, glasi moja tu, akiwa hajala zile siku za witri, ile hijama shahria anapigwa pale, ambayo inakuwa ni mwezi 17, 19, 21, kuishilia mbali, yani huyu mtu basi tena. Alafu kuna dhoofu jinsia, haya matatizo ya nguvu za kiume haya. Kwa hijama na upenyewe kabisa. Amradhul aqima, maradhi ya ugumba kwa wote wawili, hijama tu, hijama tu. Mashakir albawasiri, hii bawasiri ndio ina glasi nyingi. Sheikh, bawasiri ni kitu chenye hatari. Yaani bawasiri ina mafungu haya matatu. Kuna bawasiri mtu ile anamwaga damu period nyingi sana. Dereva mmoja alikuwa anaendesha lori, asema shekhe, na yani kama mwanamke ninavyovuja, anasema hivyo. Inamwaga damu mpaka unaogopa. Hiyo ya kwanza. Bawasiri ya pili, kunaota vidonda vipele vinauma. Yaani hivyo vinauma, visunzua vimesingiziwa. Ndio unamkuta mtu amekaa kwa gari, huwezi kujua kwa sababu huimagine, lakini ukiimagine utajua. Utamkuta mtu anakaa hivi, akai sawa, akai sawa. Inauma shekhe, hii hatari. Utamkuta mtu yuko hivi. Shekhe vipi? Niko sawa. Sasa ni maradhi ya aibu, asemi. Bawasiri ya tatu ni ile nyama inatoka. Allahu akbar. Wakati wa kujisaidia inaanza ile kutoka, ukimaliza inarudi, baadaye hairudi mpaka unarudisha. Hayo maumivu yake shekhe, na kuthibitishia anayezaa na nafuu. Unakuta sasa watu hawa bawasiri hali anaogopa sawa asije akaenda chooni. Habari yake kubwa, mtu anaenda chooni anazimia kule kule. Na kazi tunazozifanya kupata bawasiri inawezekana. Mfano unaona kiti kama hichi, kwa wale watu wa ofisini, kukaa muda mrefu tu kwa kiti ni tatizo. Ulcers chronic hizi zinaleta maradhi ya yani hayo muombe Mungu asikupe. Na kuna watu wengine hatuwajui, lakini wengi sana. Sema hujaingia kwenye mfumo huo, lakini ukuti stendi watu 10, watu watatu wako hivyo. Ina maana watu wengi wamepata saratani ya bawasiri, kwa hiyo usalama wao wasiende chooni. Kwa hiyo tumbo umefungwa, umetobolewa hapa, kwa hiyo amewekewa mfuko. Kwa hiyo watu wengi sana shekhe wanatembea na mifuko. Yaani watu wengi wanatembea na mifuko. Ila kwa sababu mtu amevaa hujui. Hujui. Sasa unakuta glasi 12 tu za hijama unamuopoa mtu. Unamuopoa mtu, msaada mkubwa sana. Wewe utaniambia nini shekhe? Yaani kuna mambo mengine tunataka yenyewe. Mkeo anaumwa kiuno hivi hivi. Ilikuwa ufanye mara moja kichwini mara moja tu, lakini itabidi umpelekee Pita hospitalini, amshike, amtoe hijabu zake. Almuslimu ana ala shurutihim, Waislamu wana mambo yao bwana. Uislamu ni dini ambayo inajiweza kila kitu. Ndio maana tunaambiwa sekta ya mali na elimu itakiwa tusome sana, sio kidogo. Kwenye mali tutafute sana, kwa sababu kwa vile hivi tutaweza kujiongoza wenyewe. Manake hata hao waliopata hizo pesa wakafungua private za Kiislamu hospital. Mambo gani hizo pesa Sheikh? Mimi juzi mke wangu alishikwa uchungu, kaambia kuna hospitali ya Kiislamu, nikaambia kujifungua 700,000 kwa sababu ni Uislamu tu, pale wanawake. Alafu wallahi nasema kweli na haya tu yaangalie. Alafu huko Kiwalani kuna hospitali ya kanisa, wanaosaidia kujifungua ni wanawake masista, si wanaume. Unajua kujifungua shilingi ngapi? 60,000. 60,000. Na siku nyingine sasa yule mke wangu akanambia, mume wangu, twende huko, hatujali unazo au una. Hiyo ni israfu. Hao ni Waislamu wenzetu, lakini hatuwezi. Ina maana kule wataenda matajiri tu, maskini hawawezi. Sasa lengo bado la kusaidiana bado hakupo.
Siku nyingine nikaenda kwenye hospitali yetu ya Kiislamu. Mke wangu aliniambia mimi najifungulia nyumbani. Kaambia haya. Najifungulia inshallah nyumbani. Kaambia haya. Haya haya. Baadaye hali ilivyozidi akaogopa, sema twende tu kule. Kufika kule hajajifungua. Yaani kufika tu anaingia tu tayari mtoto alianza kutoka kwenye gari. Kitanda kile hajakalia. Kufika pale nikamwambia Sheikh toa 500,000. Ya nini jamani nini? Kile kitendo cha kuingia tu. Kaambia hata huduma hajafanyiwa. Ndugu zanguni, mimi Muislamu na nyewe Waislamu. Hiyo pesa mimi ninayo. Naongelea wengine ambao hawana. Namna hii ni dini kweli au ndio tunakabana hivi? Ndio maana watu wanacheka nikiwaambia hapa kwangu hakuna dawa ya shilingi 50,000, hakuna. Hakuna dawa hiyo. Sasa wanyonge tutakuwa watu wasaidii bana. Na mtu akiwa anaumwa ni kwamba hana raha. Si kwamba mtu akiumwa tu ashapata pesa. Sayyidina Ali miongoni mwa mambo aliyofanikiwa alikuwa yuhibbul masakin, yuadhimu ahla din wa yuhibbul masakin. Cha kwanza alikuwa anapenda watu wa dini na anakumbatia maskini. Neno zuri Muawiya anamsifu radhiallahu ta'ala anhu, asema wa kana dhaifu, asema kwanza la yathma'u alqawiyyu fi batili, alikuwa hakati tamaa na nguvu ya batili, hata iwe batili kiasi gani, hata kashika nani, lazima iweke sawa hiyo batili. Ndio maana mimi nasema hiyo mbatili. Lakini wala ya'isu dhaifu min adlihi, hapa ndo tumeshindwa. Wala ya'isu dhaifu min adlihi, mtu mnyonge alikuwa hakati tamaa kwenda kufanyiwa usawa na uadilifu na yeye. Tusiseme mengi, waweza ukajikuta ndoa yako imeyumba, unaenda kwa shekhe na akakukandamiza na mke ukamkosa. Hii dini gani hii? Hii picha ya dini, dini haiko hivyo. Dini imeletwa kuondosha mifumo yote batili. Ndio wanasema aqbil alhaq, bwana kubali ukweli, hata kama ile ukweli amekuja nao mtoto mchanga, midam ni haki, kubaliana nayo, na ikatae batili hata kama kaleta mzee wa miaka 100. Hadha aqidatuna, Allahu ghayatuna warasulu zaimuna walqur'ana dusturuna. Allah ndo malengo yetu, hatuna malengo mengine. Kama tuna malengo ya dunia tutalembalemba. Maana saa nyingine mtu anaficha kuongea haki ili katika mazungumzo yake achume nyoyo za watu. Usichume nyoyo za watu, Sheikh. Na hizi mimbari hizi sio za crepo hand for this one, sio niongee wanione nimependwa nikapigwa makofi. Hizi hazina mambo hayo, hizi za kupigwa makofi. Na ulama anasema yule ambaye katika ulama ina salafu salih, salafna salih waliopita, wanasema yule ambaye aongee awaridhishe watu wote, hakuna hata mmoja ashai kufanikiwa katika hiyo target. Na wangefanya hivyo kupuliza, tusingepata dini iliyosalimika. Kwa hiyo Allah ndo malengo yetu, Mtume ndo kiongozi wetu, na katiba ya maisha yetu sisi ni Qur'ani. Ni Qur'ani. Kwa hiyo tunasema sehemu zingine tukifanya kitu tuangalie na kuvumiliana. Sheikh Saidi anatusomesha hadithi, anatuambia hivi, Mtume kasema bashiru wala tunafiru. Kwanza yasiru wala tuasiru. Mambo yafanyeni mepesi, msiyafanye mazito, afu wavuteni watu, msiwafukuze. Sasa nikuulize Sheikh, mimi kule nimeenda kujifungua shilingi 60,000, huku naambiwa 700,000. Mimi sina uwezo. Wapi nitaenda sasa? Sasa je, kama mwanangu kule akifika atapigwa rozali na jina la Yesu, adhana ataisikia kweli kule? Si ilikuwa nikimbilia hapa kwetu. Sasa pesa yote hiyo naitoa wapi? Mbona hata hizo za serikali hazituzalishi kiasi hicho? Ina maana jamani, ni hospitali ya Kiislamu ishindwe na serikali? Itakiwa ionyeshe mfano. Zamani watu walikuwa wakitaka kuingia kwenye dini, walikuwa wakiwaambia masahaba, tufanyeje tuwe kama nyie? Sema kunu mithluna, kweni tu mfano wetu. Mfano wao ulikuwa wa kuigwa, mfano wa kuigwa. Kwa hiyo insha Allah taala tukome hapa. Hizi dawa hizi Nitake kusema tu kwamba Uislamu tuna tiba nyingi. Maradhi kama hayo ya bawasiri tunajitibia wenyewe. Muislamu sio wa kuuliza dawa ya mafua wala nini, vyote tunavyo. Na Mtume wetu katueleza, misikiti hii ni ofisi kubwa sana. Jeshi lile lilitengenezwa msikitini, mambo ya uchumi yalitengenezwa msikitini, kila kitu msikitini. Na tiba hizi nzetu, unajua Waislamu wanajua madawa sana duniani, ila hawafuatilii, ila yetu hatuyataki. Mtu mwingine anaogopa kuitwa mganga. Tena Waislamu wanatisha, kuna dokta na tabib. Waislamu ni matabib, ni tuba. Dokta ni yule ambaye hawezi kukutibu sharti ya kuingize kwenye sananzir, kwenye mashine, akupime pressure, hata kama ile mashine itamdanganya basi. Maana mashine zina tabia ya kuwiki, Sheikh. Unaweza ukafika sehemu kwenye ultrasound, ukifanya ultrasound hapa ukaambiwa hii mimba ina mwezi mmoja, huku unaambiwa ina miezi 5. Ukienda nyingine inakupa majibu ya tofauti, inatokea. Haya, kwani? Kwa sababu mashine za wale zimewiki za kwetu hivi. Umeona mfano wake. Zamani mimi nilikuwa nikitengeneza wiring katika system ya charge, kuna discharge na kuna overcharge. Gari iki overcharge, betri inakauka maji, inatoa harufu. Iki discharge ina charge kidogo, na ile itakiwa voltage 13 12. Sasa kuna kitu kinaitwa ampere meter. Hichi kitu kinachoitwa ampere meter unapimia inakuonesha, lakini sometime kina wiki, gari haichaji, inaenda mpaka juu, inakuambia ina overcharge kweli kweli. Sasa inatakiwa unatumia ule ufundi. Sasa dokta ni mtu ambaye akikuingiza kwenye mashine ndo anajua, hata ukimwambia naumwa naumwa, lakini akikupima akiona huumwi, basi ambia mimi siwezi kutibia, huumwi. Sasa watu wengi wa figo, unamkuta mtu anaumwa figo, njano imemjaa kavimba, anaambia katafute mashia kusomee, mimi sioni ugonjwa. Na ni kweli haoni. Na ni kweli haoni. Kwa maana akasema Waislamu wanatisha. Sheikh Saidi, ukienda nje nchi hizo kubwa kubwa, hivi sasa wamekiri na wamekubali yale mahospitali makubwa wanatibu maradhi haya matatu. Wanasema maradhi yamegawanyika sehemu kuu tatu. Nimesahau kwa kizungu, nimeacha fomu zangu ndani. Wanasema kuna maradhi ya nafsi, na kuna maradhi ya roho, na kuna maradhi ya akili. Maradhi ya kiakili yakiusibu mwili, mwili haunusuriki. Mtu akiwa na maradhi ya akili, kwa sababu ile akili tu anaweza akavimba sehemu, sura ikabadilika, anaweza akakaa juani, mwili hauna usalama. Lakini wakasema kuna maradhi ya nafsi. Maradhi ya nafsi, tumbo, kifua, mgongo, figo, ni kweli akikupata hui sawa. Alafu akasema kuna maradhi ya kiroho, ni haya maradhi ya ibilisi haya. Kwa sababu yakimpata mtu mashetani yanaweza akapandikiza sukari, mtu akaonekana sukari kweli kweli, tena imepanda, alafu mtu yuko sawa tu, yuko nomo. Mtu anaweza akaonekana kichaa, kumbe majini. Si unaona asubuhi yule alikuwa mtu na akili zake alikuwa anataka kupanda wapi? Kwa dirisha. Sasa si ukichaa ule. Kama haya mambo huyajui, si unamhukumia huyu mwenda azimu? Lakini si mwenda azimu. Ameghilibishwa tu na maradhi ya kiroho. Sasa huoni Waislamu wataalamu sana. Kwa mfano mtu akija hapa vile tulivyomsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam, akishtakia tu naumwa, tayari wewe unampeleka pande zote, haya ya kiroho, haya ya nini. Sasa Waislamu ni matabibu, sio madokta. Kwa hiyo dokta mpaka angalie, lakini tabibu shekhe bila ya mashine, na hata huko mahospitali makubwa wapo tabibu, ukimwambia tu najisikia hivi, ashajua we shida zako nini. Mfano alikuja mzee mmoja hapa, shekhe amekunywa dawa za kifua mpaka kachoka. Kaja ambia shekhe, kifua kinaniuma. Alivyoniambia tu kifua kinaniuma, nikamuuliza la kwanza, unakohoa? Hata sikohoi, lakini kinauma kweli. Nikamwambia ukifanya hivi ukikigusa, hivyo hivyo shekhe, hivyo hivyo. Nikamwambia kinatoka jasho sana sana. Nikamwambia akhe, wewe huumwi kifua bwana, wewe una madonda ya tumbo tena yamekula, na hapa ilitakiwa utapike damu, yashapanda kifuani. Eti vidonda na kifua. Nikamwambia ndio hivyo. Huyo ndio tabibu anakuwa.
Tena msikiti wa leo bwana tunaoenda ndio huyo muumini yupo. Nikifika nitamwambia tuembe elezeni nilimwambia nini, atakuwa nilivyompa dawa kapona mzima mpaka leo. Mwingine kaja hapa anakohoa, katika ile hali yake ya kukohoa kikohozi kikavu, kanywa dawa kamaliza na kifua. Nikamwambia wewe huna kifua, moyo umetanuka ndio maana unakohoa. Nikampa dawa ya kuondosha mafuta kwenye moyo, kifua kimekwishilia mbali. Kwa hiyo mtu anaumwa na hichi, lakini tatizo ni hili. Alikuja askari mmoja. Huyu askari bwana mpaka leo ananipenda sana. Yule askari kavimba tumbo na miguu, macho njano shekhe kama jua. Lakini msimamo wake alipokuja hapa tena si Muislamu. Anasema shekhe, hata hizo ndoto ninazoziota na kuna binti mmoja ambia atanionesha, wewe mimi nimerogwa. Huyu alorogwa, mbona huyu figo inamtafuna huyu? Nikamwambia askari bwana, wewe una tatizo la figo pamoja na kurogwa. Ambia hapana, nimefanya full check up. Body zima hii nimefanya check up ya kila kitu. Nikamwambia ni sawa, umefanya check up, lakini nitakuambia kuna kirusi kikipita uonekane na maradhi. Sasa mimi nitakutibu figo. Sasa ana bima, kaenda hospitali kubwa. Akasema shekhe, haya mambo ya figo achana nayo, wewe nitibie tu. Sasa mimi najua kuliko yeye anavyojijua. Sasa ikabidi nimsaidie kwa kadri ya imani yake. Nikamshika kichwa pale, nikamsomea somea dawa zile za uongo uongo tu, dua dua zile, ili awe na imani. Kana najua hana tatizo hili. Katulia. Alafu zile dawa zangu za figo ninazoziamini nikazitoa stika, nikazivalisha dawa za mashetani. Nikamwambia kweli umepigwa kitu kizito yake, kanywa hizi dawa. Baada ya siku mbili ya tatu njoo. Alivyokuja ofisi ilikuwa zamani juu, nilikuwa namtibia chini. Shekhe kapanda juu. Ustazi, watu wache. Hebu niambie nilipigwa jini gani shekhe? Yaani si unajua mimi askari. Nikamwambia kwa hiyo jini lisha we kiboko, we kiboko. Nikamwambia sasa sisi Waislamu hatuna ghish. Sisi itakiwa tunyoshe maelezo. Mimi bwana nakuambia we huna jini na wala hiyo dua nilokusomea wala si dua. Wewe una matatizo ya figo. Na zile chupa nilizokupa jana nimebadilisha ni figo. Acha masiara bwana shaka. Nikamwambia wewe una tatizo hili. Mpaka leo mzima, mzima. Sasa mpaka leo kila siku ananitumia wateja, nendeni kwa Sheikh. Hata mtu akipiga chape, nenda kwa Sheikh Osman, nenda. Hiyo ndio habari. Inshallah tuna darasa msikitini, lakini adhana hiyo sijui hata itakuwaje ya Rabbi. Sijui itakuwaje. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.